TCRA na tuko hapa tumetembelea Dream FM kwa ajili ya kutoa elimu kuhusiana na kampeni yetu ya Ni Rahisi Sana. TCRA ina jukumu la kutoa elimu kwa umma ili wananchi waweze kufahamu kuhusu huduma mbalimbali za mawasiliano, lakini pia wafahamu jinsi gani ambavyo wanaweza kujilinda wakati unakuwa wanatumia hizi huduma za mawasiliano. Kwa kuzingatia hilo, tukakuja na kampeni yetu ambayo tunasema ni rahisi sana. Ni rahisi sana kujilinda mtandaoni, ni rahisi sana kuwa salama mtandaoni, ni rahisi sana kuripoti taarifa ambayo unakuwa umepata ya kitapeli. Wale wanaosema tuma kwa namba hii, nasema ni rahisi sana kuwaripoti. Unatakiwa utume ujumbe mfupi kwenye namba 15040. Unasema neno utapeli, unatuma kwenda 15040. Baada ya hapo message itakuja itasema kwamba uweke ile namba ya simu ambayo unaona imetuma taarifa ambayo ina viashiria vya kiutapeli, na hatua zitachukuliwa kwa mujibu wa taratibu. Lakini nasema pia ni rahisi sana kutokudanganyika na wale watu ambao wanakupigia simu wanasema mimi ni mtoa huduma wa simu fulani, tunataka password yako, tunataka nywila yako. Nasema mtoa huduma atakupigia kwa namba 100 pekee na sio vinginevyo. Ukiona anakupigia kwa namba binafsi, ujue huyo ni tapeli. Kwa hiyo hutakiwi kutoa password ama kumpa ushirikiano, ujue kwamba huyo ni tapeli. Mtoa huduma anatakiwa awasiliane na wewe kupitia namba 100 pekee. Kwa hiyo tunawahamasisha wananchi waweze kuzingatia hiyo na wajue kwamba ni rahisi sana. Lakini pia kampeni yetu tumezingatia kwamba tunaenda kwenye kipindi cha kampeni.
Sahihi.
Kwenye kipindi cha kampeni za uchaguzi wa serikali za mtaa.
Cha uchaguzi.
Na tunafahamu kabisa kwamba kwenye kipindi hiki huwa mara kadhaa kuna kutokea na wimbi la kusambaza taarifa za upotoshaji. Kwa hiyo tunawahamasisha wananchi, tunasema ni rahisi sana kutambua taarifa ambayo ni feki. Unatakiwa unapopokea taarifa ufahamu imetoka kwenye chanzo sahihi. Dream FM kwa mfano ni chombo ambacho kinafahamika hapa. Pengine mna kurasa zenu za kwenye mitandao ya kijamii. Anapoona hii taarifa ni ya Dream FM, je, yule ndo ukurasa rasmi wa Dream FM? Kwa anatakiwa ahakikishe kwamba hii taarifa imetoka kwenye chanzo sahihi. Mwingine anapokea taarifa labda za uteuzi, lakini unaenda kwenye peji ya Ikulu, hii taarifa kweli ipo? Peji ya Ikulu labda ya Instagram au kwenye mitandao mingine ya kijamii, ili tu kuweza kujihakikisha kabla ya kusambaza taarifa ambazo ni za upotoshaji. Na wafahamu kwamba taarifa hizi zinaweza zikaleta madhara makubwa kuliko ambavyo wanaweza kufikiria. Kwa hiyo wananchi wawe makini na waweze kuchukua hatua stahiki, wajilinde, wajue kwamba ni rahisi sana kutambua taarifa feki.